Karibuni tena katika J&R Chat, na leo tuna dada yetu mpendwa, mtumishi wa Mungu, mtu maarufu sana ambaye Mungu ametupendelea siku ya leo kuwa naye katika studio yetu.
Amen.
Rebecca atamtaja very soon. Kwa hiyo tunaomba unaposikiliza kipindi hiki, hebu kaa mkao wa kusikiliza proper kabisa, ili uweze kusikia mambo gani ambayo Mungu ametutendea kupitia dada yetu, na bado Mungu anaendelea kutenda.
Amen.
Na kabla sijaongea sana, hebu Rebecca naomba umkaribishe kwanza ili tuweze kuendelea.
Amen. Karibu sana dada yetu, dada Jennifer Mgendi. Tumefurahi sana ulipokubali mwito wetu, yaani we feel honored. Asante sana. Kwa hiyo kwanza tunapenda kujitambulishe wewe mwenyewe, wewe ni nani, unafanya nini, kwa wale ambao hawajui, ili na wao wapate kujua kabla tujaendelea na maongezi yetu ambayo tutaenda kuongea siku ya leo.
Amen. Asante sana Joy na Rebecca. Kwa wanaotufuatilia, mimi naitwa Jennifer Mgendi, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Amen.
Ninaishi Tanzania, Dar es Salaam, na namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji na njia zingine ambazo Mungu ananijalia. Basi nipo hapa Tanzania, nawapenda, Mungu awabariki. Kwa ufupi ni hayo kwamba ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Amen.
Amen.
Na mimi nakumbuka, yani mpaka hivi recently nilivyokuja kujua kwamba kumbe hujanipita hivyo, lakini kumbe ulianza kufanya kazi ya Mungu ukiwa mdogo. Maana nilipiga mahesabu, kuna ile album ambayo alikuja nayo kaka yetu sisi mara ya kwanza nyumbani, kila sehemu unamsikia ameiweka anaimba nini nini, na kweli nafikiri ulikuwa una profesai kwamba ni nini kitakutenganisha na upendo wa Mungu.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo mpaka tangu kipindi hicho nimesikia zamani sana, sijui kama unaweza ukakumbuka ilikuwa ni mwaka gani, mpaka sasa hivi kweli naona hakuna kilichokutenga.
Kweli, ndiyo, kweli kabisa. Ile albamu nilitoa mwaka 95, mwaka 1995 nadhani nilikuwa bado binti miaka kama 23, 24.
Okay.
95 hata umejipeleka juu, ulikuwa nafikiri 21.
Ndiyo.
95.
95 nilitoa mwaka 1995. Mimi nikiwa na miaka
95 kama 23
Okay.
23.
ya, yeah, 23.
Nilikuwa na miaka 23.
Oh, okay.
Eh, ndiyo.
Yeah. Kwa hiyo wimbo ule ulipendwa na kakangu aliupenda sana, mimi niliupenda sana, na hapo ndo tulipoanza kujua Jennifer Mgendi ni nani.
Ndiyo.
Sasa kila mmoja atakuwa nakuuliza, mimi nikiwa na swali nakuuliza na Rebecca atakuuliza.
Amina. Ndiyo.
Unajua kuna watu wengi huwa wanafikiri, kwanza zamani nilikuwa nakasirika sana nikisikia mtu anasema ah, huyu anafanya kazi ya kanisa.
Sawa. Eh.
Yaani watu walikuwa wanafikiria kwamba ukifanya kazi ya Mungu haina malipo.
Eh. Mm.
Lakini mimi naweza kusema japo mimi sio mfanyakazi wa Mungu sana, sio mtumishi kivile kama nyie, lakini kwa kazi ndogo sana ambazo labda tulishajaribu kufanya, mimi naamini ukimtumikia Mungu analipa.
Ndiyo. Mm. Mm.
Tena anapolipa halipi kama mwanadamu anapolipa kusema labda sijui nini. Tunalipwa vitu vingi, kuna ulinzi, yani kuna vitu ambavyo pesa inaweza isikufanyie.
Kweli,
Kuna afya njema kama ambavyo dadangu unaonekana hapo ulipo, hata hiyo miaka ambayo kweli tukisema tuulize sasa hivi tunaweza tukastuka, maana sisi ambao kidogo tunaonekana wadogo kwako tunaweza tukaonekana tumekuzidi.
kweli, ndiyo. Mm. Ah.
Umeona? Kwa hiyo bado mimi nataka kusema kumtumikia Mungu kuna faida, lakini pamoja na faida, je, tangu umeanza kumtumikia Mungu kuna changamoto gani au kuna vitu gani ambavyo wewe personally labda umeshakutana navyo katika kazi ya Mungu?
Mm. Mm. Kweli. Mm. Kwa kweli changamoto mimi ambazo naziona nyingi, kwa mfano kama pale mwanzoni ndo kidogo kulikuwa kuna changamoto, kwa sababu watu walikuwa hawaelewi sana mambo ya kwamba mwimbaji wewe binafsi unatakaje kuanza kuimba wewe binafsi kama wewe, kwa nini hutaki kukaa kwenye kwaya uimbe na wenzako, wewe utoke uimbe peke yako, una matatizo gani?
Kwaya.
Na wakati Biblia imesema ajitengae na wenzake utafuta mambo yake, wewe una shida gani? Kwa hiyo pale mwanzo kidogo ilikuwa kuna kueleweka, ilikuwa sio sana, kwa sababu waimbaji walikuwa ni kama wachache sana, yaani ilikuwa kama ndo tunaanza anza waimbaji binafsi, walikuwepo kaka zetu wakina Munishi, wakina Mzukufo na wengine wengine, lakini kwa waimbaji binafsi hawakuwa wengi.
Kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo kidogo changamoto zilikuwa pale, na changamoto nyingine baadaye ikaja kipindi, yani mambo ya sasa ya kiutendaji, wizi wa kazi. Kwa hiyo unachokifanya sicho ambacho kinarudi ili kikuwezeshe kufanya zaidi.
Kwa hiyo mimi kwangu naona changamoto kubwa katika huduma labda zilikuwa hizo pale mwanzo, lakini kwa sasa imefikia hatua unajua, unaona changamoto zote unaona kama ni kawaida tu, hakuna jipya yani, na wakati unazoea.
Kawaida. Kweli.
Kwa hiyo zaidi naona ilikuwa hivyo wakati ule kutoeleweka sana, na hata nilipoingia kwenye huduma ya kuandaa filamu napo ilikuwa hivyo hivyo, watu hawakuelewi, wengine wanakuchukulia kama muuni, wengine wanakuchukulia kama unapenda mambo ya dunia.
Amina.
Kila mtu anakuchukulia anavyoelewa yeye, lakini baada sasa ya kuanza kutumika zile filamu, wengine wanatumia kwenye mikutano ya Injili, watu wanaokoka, ndio wakaona oh, kumbe hii nayo inaweza kuwa ni njia nzuri ya kuwafikia watu. Kwa hiyo zaidi changamoto za kihivyo, lakini kwa ujumla wake mimi sioni kama kuna changamoto ya ajabu sana. Kukatishwa tamaa, kufanya nini, ni vitu vya kawaida tu. Hata ukiwa uimbi ni nesi utakatishwa tamaa kwenye unesi wako, kwenye biashara utakatishwa tamaa.
Kweli.
Kwa hiyo kuna vitu vingine vinakuwa vya kawaida tu katika maisha.
Ni kweli. Mimi kuna swali moja nataka nikuulize. Unajua kwenye nyimbo zako nyingi ambazo ulikuwa unaziimba, nyingi sana nilikuwa nazipenda. Na kama kuna nyimbo ambayo nilikuwa siku nikiamua kuidansi hiyo, nilikuwa nikihisi tu kuna kitu kitu hivi kama labda kuna shetani anataka kutumia watu fulani, naanza kupiga ule mchimba mashimo ule. Shimo amenichimbia, watadumbukia wenyewe. Alafu kuna wimbo mwingine ambao mtoto wangu aliupenda sana, nafikiri sisi tuliupata 2004, ule Tulia Moyo. Alikuwa mdogo sana sana sana, alikuwa mtoto.
Tulia Moyo.
Lakini alikuwa akitaka kulala, kwa vile nilikuwa nimeshamzoesha lazima niwashe TV asikie Tulia Moyo.
Ndiyo.
Kwa hiyo akitaka kulala anaanza kuimba Tulia Moyo, najua huyu anataka kutulia. Lakini nyimbo zako nyingi mimi kwa kukufuatilia naweza nikacheka. Mimi na ndugu zangu huwa nakuitaga kwa kusema kweli kwamba huyu mtumishi ananifurahisha kitu kimoja. Kwa ulivyo Jennifer, you are very cool.
Ndiyo.
Mimi binafsi sijawahi kukusikia na any scandal of which na praise Mungu, lakini nyimbo zako unazoimbaga unapiga vigongo, kuna michi, yani sasa
Very, very.
Ninaona.
kuna kipindi nikawa najiuliza hizi nyimbo unazoimba ni vile kwa sababu huwa unakuwa umefunuliwa tu ili umpeleke Mungu kivile, au kuna vitu vingine ambavyo na wewe vilikuwa vinakugusa, vinakuinspire, au kuna vitu ambavyo na wewe mwenyewe vilikutokea, kwa hiyo ukaimba kwa msisitizo, kwa sababu nyimbo zako karibu zote zina message ambayo ni kabambe.
Vinakuinspire.
Kweli naweza nikasema kwamba karibu mimi naona nyingi zinakuwa ni mambo ambayo yapo kwenye jamii. Sijui nadhani kitu kikinigusa mimi nakuwa nataka nikifikishe sasa kwa wengine, nikiamini kwamba na wenyewe labda kitawagusa kwa namna hiyo ambayo kimenigusa mimi. Kwa hiyo unakuta vitu vingine ni vitu ambavyo vipo tu kwenye jamii. Kwa mfano kama wimbo, mfano wimbo Analia. Watu wengi wakaanza kuvumisha, oh, atakuwa amepata ukimwi, atakuwa sio nini nini. Lakini ni vitu ambavyo vinatokea kwenye jamii, hata kama havijanipata mimi moja kwa moja, lakini vimewapata watu wengine, vimewapata jamii, vimetokea katika jamii.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo. Sema nadhani mimi mwenyewe nimejitafakari nikaona nyimbo zile ambazo ni za zinagusa sana hisia, nikiziimba huwa zinaziimba vizuri zaidi kuliko nyimbo labda za kuwanyoshea zaidi watu wengine au kufanya fanya mbwembwe gani, lakini zile nyimbo ambazo zinatoka kwenye moyo kumwambia Mungu au zinatoka kwenye moyo kuelezea labda hisia fulani ambazo ni za ndani za moyoni, mimi naweza nikaziimba vizuri zaidi au nikaziwakilisha vizuri.
Ni kweli. Ni kweli. Kuna wimbo wako mmoja naupenda sana, japokuwa sasa hivi siuoni sana, sijui ni mimi ndio nilikuwa sijautafuta vizuri. Uliuimba unaimba kutapambazuka.
Nahitaji.
Huo wimbo ninaupenda hata niwe na tatizo gani, nikiweka ule
Kweli.
Unaona tatizo
wimbo unasema japo usiku mrefu sana kutapambazuka. Kwa hiyo nyimbo zako ni nyimbo kweli ambazo zina maneno ya kujenga, ya na mtu akisikiliza kweli akauimba ule wimbo na akajua kwa nini kutapambazuka, ni kwa sababu uko na Mungu au umepeleka jaribu lako kwa Mungu.
Tia
Kwa kweli nafikiri zinakuponya, zinakupa hope, zinakupa nguvu.
Kweli. Amina.
Kwa hiyo kutokana na hivyo nafikiri labda hicho pia ni kitu ambacho Mungu amekifurahia zaidi na amezidi kukukeep kutoka miaka hiyo, kwa sababu sio rahisi.
Amina. Ndiyo. Amina.
Mimi nawajua waimbaji wengine wazuri ambao walianza na baadaye unakuta ghafla amepotea.
Walianza vizuri.
Lakini kwa wewe bado kuwepo na bado kuendelea kumtumikia Mungu, Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Sijui kama Rebecca una kitu kingine cha kuuliza.
Kwa kweli Mungu ashukuriwe.
No, yani swali lingine ambalo huwa nasemaga kama hivyo Joy ulivyosema kwamba huduma ya uimbaji ni katika huduma ambazo huwa inapigwa vita sana kuanzia huko kuzimu, kwa sababu wote tunajua shetani mwenyewe alikuwa mwimbaji. Na mimi wanaamini kwamba hapendi anapoona watu wanaimba kwa sababu wanaichukua ile nafasi ambayo yeye kaipoteza mwenyewe.
Ndiyo.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana mara nyingi unawakuta waimbaji wengi huwa wanayumbayumba, wakai muda mrefu, lakini kama Joy anavyosema tunamshukuru Mungu kwamba umesimama. Lakini je, unaweza ukatuambia, je, ni kitu gani ambacho katika inakuwa ni siri kubwa sana ambayo labda wengine wanashindwa kujua wakianza huduma, kitu gani ambacho wanatakiwa wasimame nacho ili waweze kusimama katika ile kazi? Umenielewa hilo swali ninalotaka kuuliza? Yaani huduma nyingi zinapigwa vita, sio kwa sababu yule mtu ni weak, bali kwa sababu ule ulimwengu wa roho hautaki, yani
Nimekuelewa.
Hautaki.
kule kuzimu hawataki. Kwa hiyo wewe unafikiri ni kitu gani ambacho kinaweza kikamfanya mtu yoyote kwa huduma yoyote alionayo? Kwa sababu kuna watu wengine wanaotusikiliza labda wana huduma ya uombaji, wengine labda wana huduma ya kuimba kama wewe, wengine wana huduma ya kushuhudia, lakini wanajikuta kwamba wanaenda mbele wanarudi nyuma hatua tatu. Kitu gani ambacho kinaweza kikamsimamisha mtu katika huduma ambayo Mungu amempa?
Aha. Mi naona kikubwa ni kuangalia lile lengo lako ama kusudi lako, kwa sababu inategemea pia kwa sehemu fulani ulianza kuimba kwa malengo gani, kwa sababu unakuta mwingine anaanza kwamba nataka niwe maarufu, mwingine anaanza na nikiimba nitapata pesa, mwingine anaanza kwamba nikiimba labda nitakuwa tu na ushawishi fulani kwenye jamii au nitajulikana ama kuna kitu fulani ana target.
Tajulikana.
Lakini kama unaimba tu kwa ajili ya kumtumikia Mungu ama unaimba kwa sababu kuna kitu ndani yako kinakusukuma uimbe, mimi naona kama kunakuwa si rahisi sana uje kuacha kwa sababu ya kwamba kuna vita, kuna nini. Vita zitakuwepo, unaweza ukapumzika kweli kidogo, lakini kama kitu kipo ndani yako Mungu amekiweka, hakiwezi kufa. Yaani lazima kitaibuka tu tena, utarudi tu tena, utasimama tu tena. Kwa hiyo mimi nadhani kikubwa ni mtu kuangalia lile kusudi lako. Kama unajua kweli Mungu amekiweka hiki kitu moyoni mwangu, basi utaendelea kupambana itakapokuja dhoruba. Inategemea ile sasa mbegu ilipandwa kwenye nini. Kama ilipandwa kwenye mchanga, ndio yakija dhoruba ndio itasombwa, unaacha jumla. Lakini kama ni kitu ambacho kipo ndani yako, kweli utaacha. Tuchukue mifano ya waimbaji wengi tu, wengi ukiwafuatilia karibu wote, kila mtu kuna namna alipita kwenye mabonde, kwenye milima, alipita kwenye dhoruba mbalimbali. Lakini kwa nini ameendelea kusimama? Kwa sababu kuna kitu kilikuwa ni ndani yake, msukumo ulikuwa mkubwa kuliko hizo pressure za nje. Kwa hiyo la muhimu ni kumtazama Mungu wako na kuangalia kusudi lako. Paulo anasema mimi naangalia mbele, kusudi langu ni nini, nikaipate mbele. Kwa hiyo sasa huwezi kuacha ukiwa una kitu unakilenga pale, lazima kuna nguvu itakuwepo ya kukufanya uweze kuendelea mbele. Kwa hiyo nawatia tu moyo kwamba usikate tamaa mapema. Lakini sasa ndio inategemea na kusudi. Kama kusudi lako lilikuwa kupata kitu fulani, kisipokupatikana au ukiona hamna matarajio hayo, ni rahisi kuacha, kutegemea na msingi ambao uko nao.
Ni kweli. Ni kweli.
Sijui nimejibu, sijui
Kwa hiyo yeah.
Umelijibu kwa sababu hata mi mstari ambao nilikuwa nimeutayarisha leo ilikuwa ni nani? Ni Mathayo Yohana 16 mstari wa 33. Ngoja niusome kwa Kiswahili, nilikuwa nimefungua kwa Kiingereza. Inasema hivi: hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yenu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Huyu ni Yesu ndo ambaye alikuwa anatuambia. Kwa hiyo ni kweli dada Jennifer kwamba katika kila kitu, hata tu kuwa kwamba uko hai, lazima kuna kitu tu, kwa vile unapumua kuna kitu tu kitakuwa kinakuyumbisha, lakini natakiwa tujipe moyo kwa sababu Bwana Yesu alishaushinda ulimwengu.
Kweli.
Amen.
Amina, Yesu alishashinda kweli.
Amen. Na kitu kingine nafikiri pia, kwa vile wewe unaimba, unafanya kazi ya Mungu, pia nafikiri labda na
Amen.
Ndiyo.
maombi, ya? Kwa sababu unapofanya hivyo nyimbo nyingi, unajua nyimbo nyingi ni maombi.
Kweli kabisa. Ndiyo.
Yeah.
Nyimbo nyingi tu zenyewe kama nyimbo ni maombi, na ninafikiri pia unapofanya vile Mungu anakusaidia wewe mwenyewe, unajiombea, kuna watu wanakuombea.
Ndiyo.
Hata sisi tunapokuwa tunaomba kwamba tunaombea watumishi wa Mungu, najua kila anayefanya kazi ya Mungu kweli ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo pia nafikiri na maombi nayo yana play part kubwa sana. Lakini sasa
Yaani
tukirudi sasa kwenye jamii, kwa sababu unaimbaga kwenye jamii hivi ambapo unakuwa unaimba labda umesha Imba vile vitu vyote ambavyo unaona mtu anawaza hivi, huyu anawaza hiki kingine, alafu unakuja kutoka barabarani ya inakuwaje?
Mm.
Je, kwa sasa naamini kwamba kutokana na muda mwingi ambao umeshamtumikia Mungu, sidhani kama watu hawakufahamu.
Mm.
Je, kuna ugumu gani au kuna maana wengine wao wanataka kujulikana, lakini mimi nafikiria kujulikana nako mara nyingine ni kazi.
Mm.
Kuna siku wakati niko natembea tembea huko nani mjini, alikuja Madonna, huyu yeye ni mtumishi wa duniani, anaimba nyimbo zake za duniani, lakini nilivyoona jinsi Madonna alivyokuwa anafatwa mpaka nikasema ah, kumbe tena hii sio furaha.
Ndiyo. Ndiyo. Mm. Ni kweli.
Mabodyguard wanasimama wanazuia, yani anataka kutembea hawezi, yani amezungukwa ili aweze kunini.
Ni kweli.
Je, na wewe ambaye unamtumikia Mungu, kuna vitu kama hivyo
Mm.
Mm.
vinakuwa vinatokea kwamba watu labda wanakuwa wanataka wakufuate, wengine wanaweza wakakufuata kwa uzuri, lakini wengine huwezi kujua. Na wewe imeshaanza kutokea hiyo?
Ah, ni kweli. Kuna wakati inatokea kwa sababu watu wakishakufahamu kuna uhuru fulani ambao unakuwa huna.
Mm,
Kwa mfano
ni kweli.
Mm.
unaweza ukaenda sehemu unasema ngoja na mimi hapa leo nikae nipumzike, nijilie kanyama choma kangu, nipumzike, lakini huwezi.
Mm,
Kuna kipindi nakumbuka hata wakati mume wangu yupo hai tulikwenda sehemu fulani kupumzika huko Zanzibar. Mmekaa yani mmekaa ile, si unajua mko sasa sehemu ya mapumziko, upo zako mmekaa kiasalasala.
yeah. Mm,
Sasa watu wengine wanakufuata, ah, wewe ndio Jennifer, wengine wanataka tupige picha, wengine tufanye nini, wengine nini. Kwa hiyo kuna hali kama hizo, lakini inafika wakati unazizoea na kuona kama tu ni changamoto nzuri.
mm, kawaida.
Unaona
Mm,
Mm.
ni changamoto nzuri tu ya kawaida. Kwa hiyo sasa ukiona utaki kabisa usumbufu, ndio hivyo. Wengine siku hizi wanavaa mpaka manikabu, akienda zake Kariakoo. Yaani kuna vitu huwezi kufanya, unatamani ufike na wewe ukute mwili wa kuchoma njiani ununue ule, huwezi.
ni kweli. Mm,
Inabidi
Unaweza ukapigwa
ni kweli.
kuna namna
picha Jennifer ala Muhindi.
ala muhindi. Unakuta mitumba mizuri imemwagwa chini, unataka uiname uchague, huwezi. Inabidi upite tu.
Lakini ni kweli, lakini nafikiri pia tukubali kwamba kwenye maisha kuna kila mtu ana stage, yaani kuna stage zingine ambazo unakuta
Mm. Yeah.
Mm.
ukishafika huwezi tu tena kufanya.
Mm.
Kwa hiyo ni
Kweli.
Mm.
kweli kama unavyosema kwamba ni changamoto, lakini ni changamoto nzuri, japokuwa
Changamoto nzuri.
Ndiyo.
inaweza sasa pia ikawa
Mm.
Eh,
changamoto ngumu nayo. Sasa kama sisi kina Yahe tukija huko tunataka tukale nyama ile mshikaki wa hivyo, tukasema dada njoo hapa.
eh.
Sasa inabidi tena tuanze kuangalia kila kitu kiwe private.
Ehe.
Hiyo kidogo
Uende VIP.
Mm. Inakuwa shida, lakini kuna saa unaamua tu kupuuza, unakaa na wewe unaendelea na maisha mengine ya
inaendelea na kweli hiyo ni
Eh.
ya tu kawaida.
nzuri,
Lakini kama alivyosema Joy.
Kama mimi huwa naishi maisha ya kawaida sana, yani sitaki sana ustaa unichanganye kwa sababu na ni vitu ambavyo vipo kesho havipo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikitaka kwenda zangu Kariakoo naenda, naingia,
ni kweli.
Mm.
nachagua nguo, napita, nafanya nini, yani najitembelea zangu kama kawaida tu. Wanaoniona tunasalimiana, tunapita, wanaotaka picha tunapiga, naendelea na maisha yangu, narudi zangu basi.
Mm. Na hiyo ni nzuri sana.
Ni maisha.
Amen, amen.
Ulitaka kuuliza nini, Rebecca?
Amen. Mi namshukuru Mungu kwa ajili yako kwa sababu unavyozungumza hivyo kwanza yani tunasema nini, unaishi maisha ya ukweli yale ya Ukristo kwa sababu Yesu alituambia tukija hapa duniani tuwe taa.
Mm.
Kwa hiyo kama wewe ni taa unatakiwa uangaze, na kama Joy alivyosema mwanzoni akasema tujasikia skando yoyote.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba umeweza kuishi maisha ambayo hata sisi wadogo zako tukikuangalia tunaona yes, umeona ni mfano mzuri.
Mm. Mm.
Zile watu ambao unajua kuna watu wengi huwa especially watu ambao hawajaokoka bwana, watu hawa waimbaji wa dini hawa, especially hawa waimbaji wa nani, hamna kitu pale, lakini hatujasikia kwako.
Amina. Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu ashukuriwe kwa ajili yako kusema
Amina.
Mm.
Mungu atukuzwe kabisa.
ukweli.
Mungu atukuzwe.
Amen, amen. Na tunaendelea kukuombea kwamba
Amina.
Amen.
taa yako iendelee kung'ara, uendelee
Amen.
Amina.
kuangaza. Ehe, maana tumeitwa kuangaza.
Amen.
Amen, amen.
Kabisa.
Amen. Kwa hiyo
Na iwe kwa jina la Yesu.
Ehe.
tunapokaribia kumaliza tu dada Jeni, mi nauliza kwa mtu ambaye anataka labda kumtumikia Mungu, Wewe unaweza ukampa moyo kivipi kwamba afanyeje?
Ndiyo. Eh.
Nafikiri ulishasema hapo kabla kwamba ni kutokana na anachotaka kufanya, lakini wapo wengine ambao wanaweza wakawa wanajua kusudi, lakini kunakuwa kuna hofu ambao hofu ni adui wa kila kitu.
Mm. Ndiyo. Mm.
Sasa wewe leo anayekusikiliza unampaje moyo,
Kweli.
Mm.
unamwambia afanyeje ili aweze kufanya kazi ya Mungu kama ambavyo Mungu amekutumia wewe?
Aha. Mimi cha kwanza naweza kumwambia kwanza aanze, maana mwingine unakuta na mimi napenda kumtumikia Mungu, lakini kwa anakuwa na visingizio vyake vingi ameviweka.
Mm.
Kwa Kwamba lakini mimi sina hela, lakini mimi sina namna ya kuanza, sijui kufika nini. Lakini kwa mfano kwa sasa hivi dunia ipo hapa kwenye mkono. Wewe hata kama unajisikia kuimba, unaweza hata ukaingia TikTok ukafungua akaunti yako ukaimba pale, kuna watu utawafikia. Wewe unataka kuhubiri, ukaingia huko, ukaingia sijui wapi, Facebook, Instagram, kuna watu lazima utawafikia, huwezi kukosa nani audience ya kukusikiliza. Kwa hiyo la msingi, ondoa kidogo visingizio, weka pembeni, anza.
Amen.
Ukishaanza, Mungu akishaona umeanza, wanasema Mungu anaenda na wanaoenda. Yaani wewe ukikaa hivi Mungu hawezi kukukuta. Ukianza kwenda basi na yeye atakufuata, atakutia nguvu, mtaenda wote. Kwa hiyo anza, tia moyo kwanza, anza.
Ni kweli.
La pili, matarajio, yani usiwe na hofu na vitu ambavyo utakutana navyo, kama ni vikwazo, kama ni nini, yani jiandae kwa lolote. Kwa hiyo ukiwa na Mungu ndani yako, na kama ulivyosema Joy kwamba maombi, bila maombi utaweza. Kwa hiyo ukiwa na maombi, ukiwa na nguvu za Mungu utaweza tu, kwa sababu Mungu yeye ndio mwenye kazi. Kwa hiyo atakuwezesha mwenye kazi, na kwa sababu yeye amekuita kwenye ile eneo, ameweka kitu ndani yako na Roho Mtakatifu yupo ndani yako, utaweza tu. Kwa hiyo mimi nawaambia tu anza. Wewe anza tu.
Anza.
Kama unajisikia kwenda studio, nenda. Unajisikia si kufanya nini, fanya.
Amen.
Mradi ni kwa Bwana, Mungu atakuwa pamoja na wewe, kwa sababu lile ni neno lake, ile ni kazi yake, yeye ndo ataisukuma, itaenda mbele. Wewe utakuwa kama chombo.
Amina. Amina, amina.
Alafu hicho ulichokisema dada Jennifer, mimi nimekipenda kwa sababu gani? Saa nyingine tunakuwa, mimi binafsi huwa nasemaga hivi, nikafanya kitu ikamgusa mtu mmoja, mimi nimefurahi. Kwa hiyo saa nyingine watu wanataka labda niwe na view 100, 1,000.
Kabisa.
You don't have to. Kama kuna mtu mmoja ataweza kusikia na maisha yake akabadilika, umeshaifanya kazi ambayo Mungu ameiweka ndani yako.
Umeiponya.
Kwa hiyo tusiangalie hizi view wala likes, sijui, angalia kile ambacho umekifanya wewe mwenyewe kwanza, unakuwa satisfied, ukawa umekifanya.
Kabisa.
Kama ni mzigo unao moyoni mwako, ukawa umekifanya. Watu wangapi wameangalia, watu wangapi imewafikia, wewe inakuwa kwako imeshaondoka hiyo. Tena kweli unamwachia tu Mungu kwa sababu ndio mwajiri. Amen.
Ni kweli, na kwa sababu Mungu amesema ukishaanza, kama amekupa kidogo ukakifanyia kazi, basi
Amen.
Yeah.
anakuongezea. Maana amesema mwenye kidogo aliye nacho tayari ataongezewa. Ndio maana yule alionekana kwamba anaweza kufanya alipewa talanta kutokana na uwezo wake, lakini ukiwa hata hicho kidogo ulichopewa ukifanyia, ina maana utanyang'anywa, atapewa mwingine ambaye anaweza kukifanyia. Kwa hiyo utakapoanza basi, kama kusema Rebeka, yoyote utakayemfikia tayari umefanya kitu katika mwili wa Kristo, katika ufalme wa Mungu, hata kama ni mtu mmoja au watano, alafu Mungu baadaye atapanua mipaka yako kadiri inavyompendeza.
Ni kweli. Amen.
Umenifurahisha huo mfano wa talanta. Sisi kanisani kwetu mwezi huu ndio tunazungumzia hiyo ya talanta.
Ndio.
Huwa anacheka yule ambaye alipewa moja alivyokuwa jeuri. Yaani alivyokuwa jeuri, anasema wewe, najua wewe unapanda usipo nini, unavuna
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 usipopanda.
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 Kweli.
Kwa kweli.
Ni kweli. Yeah, dada Jeni kwa kusema, dada Jennifer kwa kusema hivyo umenifurahisha na nafikiri itawasaidia watu wengi, kwa sababu wengi wana vitu vingi vya kufanya kazi ya Mungu, lakini mtu anakuwa analalamika, labda kabla hajaanza anawaza hiki sina, hiki sina.
Ndio. Ndio.
Ndio yule anayekuwa mtumwa mbaya Rebeka, anayemlalamikia Mungu. Kuna wengine ambao wanasema kama Mungu anataka mimi niimbe, si anipe hela.
Anayelalamika.
Kama Mungu anataka hivi, si afanye hivi kwanza.
Anipe hela kwanza.
Ehe. Umeona? Kwa hiyo hapo tumepata kitu, tumejifunza na nimefurahi na naamini kabisa kwamba
Kweli. Ndio.
Lakini kabla hatujamaliza Joy, kabla hatujamaliza, kuna swali ambalo nilikuwa na hilo huwa tunalizungumza sana kanisani kwetu, kwamba kuna watu akipitia majaribu kama hivyo, ni mwimbaji au ni muombaji au ni nini, akapitia majaribu fulani, huwa anafika anasema, Bwana, mimi basi simtumikii tena Mungu, yaani Mungu usiponifanyia hiki mimi tena siimbi, au mimi tena.
hii sio mara ya mwisho.
Wewe unaionaje hilo swala dada Jennifer, na kusema kwamba labda kwa vile nimepitia hiki, najua wewe umepitia magumu, ulipopita kwenye magumu kama ambayo umeyapitia in your personal life, unakuta kuna wengine wanasema Bwana, kama Mungu kweli ni Mungu, mbona ameniacha nimepita kwenye jaribu kama hili, ngoja mimi nikae chini, siwezi kuimba tena. Wewe unaonaje mtu ambaye anakuwa na attitude kama hiyo?
Kiukweli mimi binafsi naona labda huyo mtu atakuwa hasomi sana maandiko au hayazingatii sana, lakini ukiangalia sana maandiko, mimi nikijiangaliaga mambo niliyopitia, kwa mfano nikiangalia watu mbalimbali wa Mungu ambao Mungu alikuwa ameshasema yeye ni watu wake, anatembea nao, lakini ukiangalia mambo waliopitia Wale ndio walikuwa wakate tamaa. Ndio maana kuna sehemu Paulo anasema nyinyi hamjamwaga hata damu hata tone moja.
Ni kweli.
Mambo ndio yaani ukiangalia mfano maisha ya Paulo aliyopitia, alafu ukija kuambiwa labda mwisho wake jinsi alivyokuja kufa kwa mateso, ama watumishi tu wengine mbalimbali, lakini hawakukata tamaa, walisimama na Mungu, walimshika Mungu. Sasa nikijiangaliaga mimi nasema sasa mimi mbona niliopitia hayafiki hata moja ya 20 ya ambayo wale wameyapitia mazito.
Umepitia.
Kwa hiyo la muhimu unapopita katika hayo ni kumwangalia Mungu, yaani tunarudi kule kule, yaani wewe ni kumwangalia Mungu na kutokatishwa tamaa. Na kisha mjua, Paulo anasema namjua niliyemwamini. Na kuna wimbo unasema namjua niliyemwamini na sadiki kwamba anaweza. Kwa hiyo wewe ukishajua yule ambaye amekuita, umeshajua kile ambacho kiko ndani yako, basi wewe unaenda tu, alafu unajiachia tu kwa Mungu. Mengine Mungu anajua yote. Mungu anafanya, anajua yote.
Amina, amina.
Kwa hiyo unajitia moyo katika Bwana.
Amina.
Na vile vile dada yangu, kuna albamu nyingine yote au kazi yako nyingine yote ambayo iko njiani ambayo tuisubirie kwa hamu?
Kwa kweli ipo, kuna nyimbo naziandaa. Unajua sasa hivi hatutoi sana albamu, mara nyingi tunatoa nyimbo, unatoa single labda. Mambo yamebadilika, sio kama zamani. Mara nyingi utakuwa unatoa labda single, unatupia YouTube au kwenye mitandao huko mingine. Kwa hiyo kuna wimbo ambao nataka niutoe, unatoka pengine wiki ijayo, wimbo unasema Ondoa Boriti.
Ondoa boriti.
Ondoa boriti.
Kibongo kingine hicho. Sawa sawa. Basi utakapokitoa tunaomba na sisi ututag na sisi tuweze kushare ili watu wasikie maneno ya Mungu na tuondoe maboriti.
Amin.
Nimeshaupenda wimbo kabla hujatoka.
Hata mimi nimeshaupenda, Ondoa Boriti. Lakini dada Jennifer, jamani, haitakuwa haki.
Ili uone
Naomba utuimbie kaimbo kamoja tu kadogo, hata ka chorus, watu tupate kufurahi.
Ngoja niimbe wimbo wa Joy anaoupenda.
Haya.
Kutapambazuka, kutapambazuka, japo usiku mrefu sana,
Sana.
kutapambazuka, hayo magumu unayoyapitia, umebanwa, umezongwa kona zote, yote ni kama.
Amen.
Sasa huu wimbo nataka niufanyie remix, nitautoa hivi karibuni tena.
Yaani ni wimbo mzuri sana huu wimbo kwa kweli.
Ni kweli, ni kweli kutapamba.
Na sauti yako da Jennifer haijawahi kubadilika tangu ulivyoanza kuimba huko 95 mpaka sasa hivi. Kwa kweli
Amina, Mungu
Amen.
Mungu aendelee kukubariki sana na kukuinua
atukuzwe.
Sana.
sana, na tunaamini kwamba hii sio
Amina
Amen.
interview moja ambayo tunafanya na wewe, nafikiri tutafanya nyingine na nyingine na nyingine, Mungu akipenda.
kabisa sana, tutaendelea nyingi tu,
Amen. Amina.
Amen.
tutaendelea nyingi.
Tumefurahi sana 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 kuwa na wewe.
Jamani, mimi nimefurahi.
Sana sana.
Mungu awabariki sana kwa kazi yenu njema. Mungu azidi kuwainua, Mungu awapanue mipaka yenu, Mungu azidi
Amen. Amina.
Amen.
kuwatendea kila lililo jema, na hiki kipindi kitakuwa kikubwa sana huko mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Amina.
Amen. Asante sana, na sisi tunaomba nyimbo yako utakapoitoa kila mtu akapate kuisikia na kubarikiwa, na tunaingojea kwa
Amina.
Amina.
hamu kusema ukweli. Mungu akubariki sana na asante kwa kuitikia wito.